Unadhani nini kingetokea kwa Eliya kama hangeenda karibu na kijito cha Kerithi wakati wa njaa? Tunaona mtumishi wa Mungu wakati wa njaa, jinsi ambavyo Mungu alimpa maelekezo ya kuondoka pale alipokuwepo. Mara nyingi tunapomlilia Mungu tu bila kuelewa kwamba wakati mwingine sio tu kwamba Mungu anatakiwa bariki kazi zetu tunazofanya leo, bali anataka tuhame tukafanye kazi mahali pengine. Akamwambia, ondoka hapa uende mashariki, kajifiche katika kijito, wala sio kwenye mto mkubwa ambao hautakauka haraka, kijito cha Kerithi. Mungu inawezekana akakubariki ukiwa kijijini, anaweza akakubariki ukiwa porini, anaweza kubariki ukiwa mjini. Na ndio maana leo kuna watu ambao wako porini wamefanikiwa, wako walioko mjini wamefeli katika maisha. Nasema itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru akulishe huko. Hivi Mungu alishindwa kuamuru kunguru amletee pale alipokuwa anaongea naye? Lakini aliamua Mungu kwamba aangalie utii wa huyu ndugu, kwamba atatii kwenda mahali pale, atamwamini Mungu kweli, kwamba anaweza kumbariki porini, kwamba anaweza kumlisha porini. Akafanya hivyo kama Bwana alivyosema naye, akaenda karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordan. Kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Ni kwa sababu alimtii Mungu, akaenda mahali pale bila kuangalia watu wanasemaje, bali akamtii Mungu na Mungu akamfanikisha. Kama kunguru anaweza kulazimishwa kukuletea nyama na akatii, Mungu anaweza kuwafanya watu bahili wagumu kukubariki hata kama hawataki. Kwa hiyo ni fundisho kubwa. Kunguru abebe achukue nyama mdomoni akuletee, asiile hiyo nyama. Maanake Mungu anatufundisha hapa kwamba yeye ndiye anaweza akasema na yule mtu, yule bosi anayekuonea, yule mtu ambaye anakuumiza katika maisha yako, anakunyang'anya haki zako. Mungu anaweza kusema naye kwa ajili ya kumtii kwako Mungu. Anasema hata kama mtu ni bahili, hata kama mtu ni mgumu, anaweza kukubariki wewe kwa sababu anaamrishwa na Mungu kama kunguru alivyoamrishwa na Bwana.